Laini za simu tunaye mgeni wetu ambaye anajulikana kama Odhiambo. Karibu sana bosi wetu ndani ya Coco FM.
Asante sana.
Asante na pole kwa kukutafuta kwa muda mfupi, lakini tunashukuru kwamba umeitikia wito na upo radhi kuzungumza na Wakenya.
Haina, nashukuru ndugu.
Labda Bwana Odhiambo, swali la kwanza ambalo Wakenya wanauliza, mbona tuwe na bajeti, mbona bajeti isomwe kabla ya finance bill kujadiliwa na kupasishwa? Unaweza ukatusaidia kwanza kuanzia hapo?
Process ya bajeti niseme, budget making is not an event. It is a process inayoanza na makadirio kuja kwa serikali, kwa treasury around September ya mwaka ule, the year before.
Okay.
Makadirio haya huwa yametoka kwa department za serikali zote, alafu sasa baada ya hapo zinakuwa coalesced, zinawekwa pamoja, alafu baada ya hapo waziri wa fedha anaenda nazo kwa cabinet, meeting ya cabinet, ambako huko zinakuwa approved, alafu zikiwa approved anazipeleka bunge around mwezi wa tatu, mwezi wa nne hapo. Na kabla ya hapo huwa kuna ile budget policy statement inayotoka mwanzo wa mwaka around Januari kueleza kwamba policy tuliyo nayo ama matarajio yetu, matakwa yetu katika budget inayokuja ni haya. Na baada ya hapo sasa wanaenda wana table hizo estimates kwa huko bungeni, na bungeni inapelekwa document mbili.
Naam.
Document ya kwanza inaitwa Appropriations Bill. Appropriations Bill ni ile makadirio ya matumizi ya serikali. Appropriations Bill ndiyo mara nyingi tunaita bajeti.
Okay.
Lakini bajeti sio document hiyo moja pekee. Document ya pili wanayopeleka bungeni ni hiyo inaitwa finance bill. Finance bill inaongelea mahali serikali itatoa pesa ya kutumia. Utakumbuka ya kwamba ile appropriations bill ni pesa, ni vile pesa itatumika, lakini hiyo pesa inatoka wapi? Hiyo pesa inatoka kwa finance bill. Yani ndio, this is how they will finance that budget.
Okay.
Kwa hivyo the two documents make up the budget document. Hizi zikishaletwa bungeni, bunge inajadili, alafu kuna public participation, alafu baada ya hapo waziri anakuja kusoma bajeti. Na bajeti anayoisoma ina lakini ile budget speech anayoisoma iko na vitu viwili. Kwanza iko na ile highlights za appropriations bill, vile serikali itatumia pesa, na pili iko na highlights za ile finance bill, vile serikali itatoa pesa. Kwa hivyo huwa iko na zote mbili. Baada ya hiyo speech watakuwa na debate kwa bunge. Wakisha maliza debate sasa ndio hizo bills mbili wanaweza amua waanze na budget ama waanze na finance bill. Sasa hiyo ni vile wanavyopenda kule bungeni, manake hakuna sheria inayosema uanze na hii ama ile ingine.
Okay.
Wakishapitisha ndio iende kwa serikali, kwa Mheshimiwa Rais kwa assent. So hakuna sheria ambayo imeharibiwa so far.
Naam.
Na kwa sababu budget making is a process one and two, bajeti yenyewe ni document kadhaa, sio document.
Okay. Okay. Bibi hapa alikuwa na swali kuhusiana na budget ambayo iliangushwa mwaka uliopita. Bibi, ulize swali.
Oh, nilikuwa nauliza swali babu. Bajeti iliyosomwa ambayo ilikuwa tunatarajia katika mwaka uliopita Si ilikataliwa?
Bajeti ya last year ilipita, ile appropriations bill ilipita. Ile ambayo ilianguka ni hiyo finance bill.
Oh.
Kwa sababu serikali bado ilitumia, serikali bado ilifanya kazi mwaka wa 2024, mwaka wa 2025, mwaka wa kifedha wa 2024 na 2025. Bado ilifanya kazi, bado ilitoa huduma, bado ililipa mishahara.
Oh.
Na haiwezi fanya hivyo bila budget, bila appropriations bill. Kwa hivyo Appropriations Bill 2025 hiyo ilipita na Mheshimiwa Rais akaipiga sahihi. Ile iliangushwa na wananchi ni Finance Bill 2025. Kwa hivyo swala nyeti hapo ni je, pesa iliyotumika katika bajeti ya 2024 2025 ni gani?
Oh. Haya.
Pesa iliyotumika hapo ilikuwa ya Finance Bill 2023. Utakumbuka ile ilikuwa imepita, na unajua Finance Bill inakuwaga tu ni amendment hapa kule, so ile ilikuwa imepita na ilikuwa bado inafanya kazi.
Oh, haya, sasa swali langu liko hapa. Kabla waziri wa fedha aje kuomba wananchi kwamba ana makadirio ya bajeti ya mwaka huu na mwaka ujao, kwa nini asiambie wananchi wa Kenya kwamba ile bajeti tuliyotumia huku nyuma tulitumia pesa kadhaa na tukabakisha pesa kadhaa, ndio apate ruhusa ya kuomba tena wananchi hii kadirio la pesa? Mbona hawajatuambia walitumia pesa ngapi, zilibaki ngapi, kulipungua nini? Hawajatuambia.
Swali ulilouliza ni swali zuri sana, kwa sababu hata sisi wataalamu tumekuwa tukisema kwamba we need what we call a budget review conference ambayo inaleta stakeholders wote, na serikali inasema kwamba katika mwaka uliopita wa 2024 2025 tuliomba hii ndio bajeti makadirio tuliyoweka, hii ndio tuliotumia na hii ndio iliyosalia. Katika collection ilikuwa hatujawahi kuwa na mkutano kama huo ambao uko na ripoti kabambe katika taifa la Kenya, na ni kitu ambayo tumekuwa tukizungumzia kwa miaka nyingi, lakini pengine niseme ya kwamba hiyo haiwezi fanyika wakati huu, kwa sababu usomaji wa bajeti ni kwanza ni constitutional, iko katika katiba ya Kenya, lazima isomwe siku ya leo.
Ndio. Oh, haizi pita.
Pili, wamekubaliana mataifa ya East Africa kwamba leo inasomwa Kenya na inasomwa Tanzania na inasomwa Uganda. Inasomwa pamoja kwa sababu tuna harmonize economies zetu, ndio siku ile tutakuwa taifa moja kiuchumi. Haitakuwa tabu kwa sababu at least kwa miaka 10 bajeti zetu zimekuwa harmonized. Kwa hivyo haiwezi simama leo. Leo lazima iende, ni kama gurudumu la reli, ikishashika hata usimame kwa njia, wewe ndio unakanyagwa, hiyo inaendelea.
Lazima isonge mbele.
Bado lazima isonge.
Leo lazima isonge, lakini kile ambacho umeuliza ambayo ni muhimu sana ni kwamba we need a review conference, kwa sababu hata sahii akisema kwamba anataka kufanya review ya mwaka uliopita hawezi, kwa sababu bado hana ripoti kabambe. Mwaka huu wa kifedha unaisha mwisho wa mwezi huu, kwa hivyo mwaka ukishaisha ndo atapata ripoti kutoka chini kule hadi imfikie. Na hiyo inaweza chukua mwezi mmoja, miezi miwili. So unaweza kuta review conference inaweza kufanyika mwezi kama wa tisa kule, lakini kwa sasa inaweza kuwa kizungumkuti.
Okay. Bwana Odhiambo, sasa hivi wewe kama mtaalamu umepitia hii Finance Bill 2025 kweli?
Nimeiperuzi kwa lugha ya kisasa.
Umeiperuzi. Unaweza ukamwambia Mkenya sasa hivi kwamba is it a good bill or an oppressive bill?
Ni status quo budget, yaani ni bajeti ya kuendeleza tulivyo, kuendelea na jinsi tulivyo.
Okay.
Ukumbuke ya kwamba tuko na madeni ya kulipa. 70% ya kile ambacho inakuwa collected na serikali inaenda kwa kulipa madeni.
Okay.
So in other words, we are very tight financially. Kwa hivyo lazima serikali collect ushuru na icollect ushuru vizuri. So hapo kwa ushuru hawawezi rudi chini, lakini pia wananchi waliamua last year kwamba hatutaki kulipa ushuru zaidi. Kwa hivyo hawawezi enda chini, lakini juu pia hawawezi enda juu. So wamebaki hapo status quo tu, wana maintain at least wa survive mpaka term yao ishe. Kwa hivyo ndio unakuta kwamba ni hakuna ushuru umeongezeka. Tofauti kubwa katika bajeti hii nafikiri ni mbili kwa upande wa ushuru, ni kwamba digital tax ya makampuni yanayotoka mataifa ya kigeni, kama unafanya biashara Kenya na unapata pesa digitally, wanataka kutoza ushuru. Kwa hivyo hapo nafikiri kina Uber, kina Bolt watatoa ushuru vilivyo.
Okay.
Haya.
Pili, tofauti ya pili ambayo nimeona ni hiyo maneno ya zero rating na tax exempt, ambapo wale walikuwa wamepewa zero rating sahii hawajapewa tena, sasa ni tax exempt. Kwa hivyo inamaanisha kwamba kama ulikuwa una vitu ambavyo unanunua ndio utengeneze unachokitengeneza, lazima utazilipia ushuru. Kwa hivyo hiyo ndio tofauti kubwa katika ushuru. Otherwise everything else continues. Bado atakula housing levy, shash, shisha bado inaendelea, kila kitu inaendelea.
Haya, swali langu la mwisho babu, ambalo linakoroga Wakenya sana. Kwa mtazamo wako, unaona kuna uhusiano mzuri kati ya waziri wa fedha na control of budget? Kwa sababu control of budget kila siku analia pesa inatumika vibaya, pesa inatumika vibaya, serikali inatumia pesa vibaya, wanalalamika. Lakini waziri wa fedha yuko pale pale, hasemi kitu. Je, ukiangalia hapa kuna uhusiano mwema kweli?
Mimi nafikiri just sibling rivalry, yeah? Ni kama pengine uko na watoto kwa nyumba, alafu tuseme umepika kuku na watoto wako wanapenda maini ya kuku. So huyu ataka maini, huyu ataka maini. Unataka kumpea mwingine kichwa, anakuangalia vibaya kwa sababu umepea ule mdogo maini. So ni si ati anamchukia ndugu yake, ni just sibling rivalry. Kwa hivyo katika hawa wote wako na jukumu ya kikatiba. Waziri ako na majukumu ya kikatiba kuweka makadirio na kuhakikisha kwamba economic policy iko sawa. Controller of budget ako na jukumu ya kikatiba kuhakikisha kwamba bajeti iliyopitishwa na bunge inatumika ilivyopitishwa na bunge.
Okay.
Pia ati wewe unakuja unatoka umeamua kwamba ile pesa tulipewa na bunge, mimi naona tuende London holiday. Hiyo hakuna.
Bwana Odhiambo, tukimalizia swali langu la mwisho, na najua uko busy, unahitajika tena kwingine. Swali langu la mwisho, umeelezea Wakenya vizuri zaidi kwamba leo hii atakapoingia bungeni Mheshimiwa Mbadi anakwenda kusoma vitu viwili, appropriation pamoja na finance bill, jinsi serikali inapanga kuweza kutumia pesa na jinsi serikali inapanga kuweza kukusanya pesa za matumizi mwaka 2025-26. Napenda ulivyoichambua vizuri zaidi, lakini swali ni hapa. Katika appropriation tuko na 4.24 billion ambayo Mheshimiwa Mbadi anakwenda kuzungumzia hii leo. Kama mwanauchumi, unahisi kwamba yale mapendekezo yaliyowekwa kwenye finance bill ambayo ndo itatengeneza maandalizi na ya kupata zile pesa za kusupport the 4.24 trillion, not billion, trillion. Unafikiria ile finance bill na mapendekezo ambayo yamewekwa pale yapo salama kwa Mkenya, na hii 4.24 trillion ambayo tunaiangalia sasa hivi, nafikiria within Eastern Africa this is the highest appropriation bill ambayo inaenda kusomwa hii leo. Tuko tayari kuweza kugharamia hizi pesa, na hizi pesa zitapatikana namna gani tofauti na ile local arrangement ambayo Kenya inapata kupitia taxes ambayo Wakenya watatozwa through finance bill?
Asante ndugu, niseme mambo mawili. Kwanza ni kwamba lazima serikali iko mahali tight, sababu nilivyoeleza kwamba wako na madeni ya kulipa on one hand, na on the other hand Wakenya wanafeel ya kwamba ai, pia mmetutoza sana, so they are on a tight rope.
Ndio.
Ndio maana unakuta kwamba ni status quo, ile bajeti wameitengeneza ni ya kuendeleza hali ilivyo. Na nafikiri hapo pia wamejaribu, kwa sababu hata mimi ningekuwa pale, some of the decisions wamemake hata mimi ningemake, although mimi kwa upande wangu ninafeel ya kwamba wangejaribu kupunguza ushuru, waangalie ni jinsi gani wanaweza kuhakikisha kwamba uchumi huu umekuwa restarted. Nafikiri wangepata pesa zaidi kuliko wanavyopata kwa sasa, lakini that's a story for another day. Swali ulilouliza ni kwamba katika ile finance bill iliyoko, je, mapendekezo hayo are they one practical and are they favoring wananchi wa kawaida? In terms of favoring wananchi wa kawaida, mara nyingi wanajaribu, lakini obviously serikali ni serikali, kuna interest hapa na pale. Are they practical? Yes, they are practical, lakini ukumbuke ya kwamba trilioni 4 ni rahisi kuandika, lakini in practice nafikiri kuna mtu ameniuliza hapo kwa kundi lenu kuhusu hiyo maneno ya review. Mara nyingi bajeti inavyoandikwa na bajeti inavyotumika ni tofauti. Si ati ni tofauti, mtu amegeuza pesa ile alikuwa ameambiwa atumie na amepeleka kwa matumizi mengine. Hapana, ni kwamba unakuta kwamba wameweka bajeti kubwa. Kwa mfano watu wa Kilifi wamelia sana, wanataka shipbuilding yard Takaungu. So kisiasa wanaiweka kwa bajeti kwamba shipbuilding yard Takaungu, lakini sasa ndio pesa itoke ikuje Kilifi itengenezwe ifanye hiyo project, unakuta kwamba mwaka wa kifedha unaisha kama hiyo pesa haijakuja. So mara nyingi budget ni aspirational, ya kwamba kama inawezekana tungependa kufanya, lakini it might not be very practical. So unakuta kwamba tunaweza kuwa tumeweka bajeti ya trilioni 4, lakini matumizi yenyewe katika mwaka inakuja inafika trilioni 3.8, kwa sababu one, KRA pengine hawaku collect vile tulivyotarajia, au pesa ya wale donors haikukuja tulivyotarajia. So there are usually other factors, na hiyo ni conversation tunaweza kuwa nayo ya kwamba kwa nini sasa fedha bajeti matumizi na bajeti inakuwa tofauti, mara nyingi inakuwa tofauti. So is it practical? It's aspirational. I think the word naweza tumia ni it's aspirational. Ni matakwa yetu kufanya kutumia trilioni 4, lakini in practice mara nyingi inakuwa tofauti.
Asante sana bosi, tunashukuru kuweza kuchukua muda wako kuzungumza na Wakenya hapa ndani ya Coco FM siku zote. Naomba pia tukikuhitaji, tafadhali usisite kukubalia wito wetu.
Asante sana ndugu Marwa, nashukuru.
God bless you.
Karibu.
Coco FM, ladha ya Pwani.